Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Steve Waweru. Naja kwenyu na neno la Bwana katika jina la Yesu jioni ya leo, na ninaomba unipe dakika zako chache niweza kuzungumza na moyo wako. Lakini kabla ya neno, naomba tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, jioni ya leo twakuomba utunenee kupitia kwa neno lako. Asante kwa sababu utatubariki, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nataka kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 57 mstari wa kwanza na wa pili. Na maandiko inasema hivi, msaburi anasema hivi: Unihurumie, e Mungu, unihurumie, kwa maana nafsi yangu inakukimbilia. Chini ya uvuli wa mabawa zako nitakimbilia mpaka maafa yapite. Narudia tena. Unihurumie, e Mungu, unihurumie, kwa maana nafsi yangu inakukimbilia. Chini ya uvuli wa mabawa zako nitakimbilia mpaka maafa yapite. Wakati huu ambapo taifa letu na hata mataifa mengine yanapitia mambo magumu, ni wakati mzuri wa kujua ya kwamba sisi ambaye tunamwamini Bwana tuna mahala pa kukimbilia. We have a place of refuge. Tuna mahali pa kukimbilia. Na mahala hapo pa kukimbilia ni chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana. Na ndiposa Daudi anasema ya kwamba chini ya uvuli wa mabawa zako nitakimbilia mpaka maafa yapite. Jambo la kwanza nataka kusema ya kwamba tuko katika nyakati za maafa, lakini maafa haya bila shaka yatapita. Shida ambayo ulimwengu unapitia itapita, lakini kwa mwenye haki atafanya nini? Atakimbilia katika mabawa ya uvuli, katika uvuli wa mabawa ya Bwana. Na siku ya leo nataka kuzungumza jinsi ya kukimbilia katika uvuli wa mabawa hayo, jinsi ya kukimbilia chini ya mabawa ya Bwana. Na Biblia inasema katika Zaburi 91 ya kwamba yeye aketie katika mahala pasiri pa Bwana atakaa katika uvuli wake, katika jina la Kristo Yesu. Na siku ya leo nataka tuzungumze jinsi tunavyoweza kukaa katika uvuli wa mabawa yake. Lakini kwanza kabisa, kabla sijazungumza jinsi ya kukaa katika mabawa yake, wacha nikwambie, wakati Biblia inasema uvuli wa mabawa ya Bwana inamaanisha nini? Jambo la kwanza, maandiko yanaposema chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana inamaanisha upendo wa Mungu, mahala ambapo tunabaki katika upendo wa Mungu katika jina la Kristo Yesu. Wakati maandiko, jambo la pili, wakati maandiko inasema chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana inamaanisha ya kwamba ni mahali pa protection, mahala ambapo Mungu anatulinda katika jina la Kristo Yesu, kama vile kuku hulinda vifaranga wake wakati wa upepo mkali ama wakati anaposikia adui. Jambo la tatu, wakati tunaposema katika uvuli wa mabawa yake, inamaanisha, maandiko inamaanisha ya kwamba ni chini ya nguvu za Bwana, the strength of God, kwa sababu yeye ni Mungu wa vita na yeye hutupigania vita zetu katika jina la Kristo Yesu. Na jambo la nne ambalo ni la muhimu sana, wakati tunaposema uvuli wa mabawa ya Bwana inamaanisha ya kwamba ni chini ya neema yake. Wakati huu ambapo tunapitia mambo magumu, ambapo ulimwengu umetishwa na magonjwa, ambapo ulimwengu umetishwa na jambo ambalo limetikiza ulimwengu wote, ni vizuri kujua ya kwamba tunahitaji neema ya Bwana to go through this season. We need the grace of God to go through this season. Na sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu tunaweza kaa chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana, ambapo inamaanisha chini ya neema yake katika jina la Kristo Yesu. Jinsi tunavyoweza kukaa chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, unahitaji kuwa na imani. Have faith in God. Praise the name of the Lord. Wakati tunaposema kukaa chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana, hauwezi kaa katika uvuli huo bila imani. Unahitaji Imani. Maandiko katika Waibrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba haiwezekani kumpendeza Bwana pasipo imani, kwa sababu yeye ajaye kwake lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na yeye huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii. Praise the name of the Lord. Ndiposa ukae chini ya uvuli wa mabawa ya Bwana, kitu cha kwanza unachohitaji ni kuwa na imani. Narudia tena, ni kuwa na imani. Na Yesu Kristo akasema ya kwamba iweni na imani ya Bwana, iweni na imani ya Mungu. Tunahitaji kuamini Bwana katikati ya mambo ambayo tunasikia kila siku. Tunapatwa na habari mbaya, wagonjwa, watu ambao wameambukizwa COVID-19 wanaendelea kuongezeka. Ni vizuri kumwamini Bwana. We need faith at this difficult time. Tunahitaji imani katika jina la Kristo Yesu. Pamoja na kufanya mambo yote ambayo tumefanya ya kujilinda, unahitaji kuwa na imani kwa Bwana. Let your faith be focused on God katika jina la Kristo Yesu. Hata wakati mawimbi yanapopita, wakati uchungu unapopita, unahitaji kuwa na imani kwa Bwana katika jina la Kristo Yesu. Na Msaburi anadhihirisha imani hii kwa kumwimbia Bwana. Anamwimbia Bwana nyimbo za sifa. Wakati ambapo anapitia katika shida, yeye anamwimbia Bwana nyimbo za sifa kudhihirisha imani yake. Ingawaje yuko katika matatizo, ingawaje yuko katika hatari, lakini bado anamsifu Bwana, kwa sababu imani yetu inakuwa expressed when we praise God and when we speak about him in the name of Jesus. Na kwa hivyo ninataka kukuomba wewe unaye nitazama katika mtambo huu ya kwamba ni vizuri kuwa na imani. Let us believe God katika jina la Kristo Yesu, hivi kwamba yeye atatusaidia kupita katika kipindi hiki katika jina la Kristo Yesu. Jambo la pili ambalo linakusaidia kukaa katika mabawa ya uvuli wake ni wakati wewe unakuwa na uhusiano pamoja na Mungu, when you commune with God in prayer, katika jina la Kristo Yesu. Kitu ambacho kinatuunganisha sana na Mungu na kinatupa nguvu za kuendelea even when our businesses are down, hata wakati kuna shida katika taifa, even when we are going through a difficult time, kitu ambacho will make us to continue moving on is when we commune with God in prayer, kwa sababu Mungu anatupa nguvu za kuendelea. Narudia tena, Mungu katika maombi anatupa nguvu za kuendelea. There is grace in prayer katika jina la Kristo Yesu. Na ninataka kutupa changamoto sisi ambaye tumekaa katika manyumbani, kwa sababu wakati huu, wakati mwingi watu wako katika manyumbani kwa sababu kazi nyingi zimefungwa. This is the time, every minute, kila wakati ni wakati wa maombi. Kama vile wazungu husema every time is tea time, hata sisi tuseme ya kwamba every time is prayer time katika jina la Kristo Yesu. And as we relate with God in prayer, anatusaidia, anatupa nguvu za kuendelea katika jina la Kristo Yesu. Anatushika na mkono wake wa kuume mahala ambapo ungedhani ya kwamba haungetokea, yeye anakusaidia kutokea katika jina la Kristo Yesu. Na kwa hivyo ni vizuri kucommune na Mungu, kuzungumza na Mungu, kumwendea Mungu kwa njia ya maombi katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu maombi ndiye nguvu ambazo zinaleta uweza wa Mungu katika maisha ya mwanadamu kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu. Wakristo, ninawashauri ya kwamba we use this time as a time of prayer katika jina la Kristo Yesu, because prayer is our strength. Amen. Prayer, in prayer we get hope. In prayer we get the strength to continue katika jina la Kristo Yesu. I challenge you, brothers and sisters, let us focus unto God. Let us look unto God in prayer. Yeye Biblia inasema tukimuita yeye yuatusikia. Tunapomuita wakati tuko katika mateso, yeye yuatusikia. Na maandiko inasema ya kwamba liitieni jina la Bwana, tafuteni uso wa Bwana madamu anapo Patikana katika jina la Kristo Yesu. Na ndiposa nataka kukupa changamoto usiku wa leo ya kwamba huu ni wakati wa kuomba. Ninajua ya kwamba kuna habari nyingi na watu wanaongea mambo mengi ambayo mengine yanavunja moyo sana, lakini ningeomba upate nafasi zaidi ya kumuomba Bwana. Hata ukiwa na jamii yako, get a time to pray, kwa sababu watoto wako nyumbani, shule zimefungwa. This is the time to pray and ask God to intervene katika jina la Kristo Yesu. Build your relationship with God through prayer, kwa sababu katika maombi tunapata ushindi. Narudia tena, katika maombi tunapata ushindi. Jambo la tatu ya jinsi ya kukaa katika uvuli wa Bwana ni wakati ambapo tunapolitafakari neno la Bwana. We need to meditate upon the word of God. Wakati huu ambapo tuna nafasi nyingi, tumetulia, ni wakati wa kutafakari neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 1:1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, mbali sheria ya Bwana yeye tafakari mchana na usiku. Na yeye ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao haunyauki na unazaa mazao kwa majira yake, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hivyo mpenzi, unatakiwa kuwa na neno la Bwana na kulitafakari katika jina la Kristo Yesu. Wacha neno la Bwana, Wakolosai 3:16, wacha neno la Bwana likae kwa wingi ndani yako. Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na ni nuru ya njia yangu. Zaburi 119 mstari wa 105. Kwa hivyo neno la Bwana ukilijaza katika moyo wako, wewe utakaa katika uvuli wa Mwenyezi katika jina la Kristo Yesu. Na katika uvuli huo kuna ulindo, katika uvuli huo kuna matumaini katika jina la Kristo Yesu. Na wakati unapokaa katika uvuli huo ukimtumainia Bwana na kutafakari neno la Bwana, neno la Bwana linakuwa hai ndani yako, linakusaidia, linakupa nguvu za kuendelea, linakupa matumaini, kwa sababu neno la Bwana huleta matumaini. Nitarudia tena, neno la Bwana huleta matumaini. Biblia inasema katika Mathayo 4:4 ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo tunahitaji kulitafakari neno la Bwana. Katika neno la Bwana tunapata nguvu za Mungu zinatenda kazi katika maisha yangu, katika maisha yako. Na wakati unapolitafakari neno la Bwana, wewe hauwezi kushindwa. Uoga hauwezi, hofu haiwezi kupita kiasi wewe, kwa sababu neno la Bwana liko ndani yako kwa utajiri, linakupa nguvu hata wakati wa mateso, linakupa matumaini, linakupa nguvu za kuendelea katika jina la Kristo Yesu. Because this time kile ambacho tunachohitaji ni nguvu za Bwana, na nguvu za Bwana zinapatikana katika neno la Bwana. Shetani ambaye anaweza lete majaribu ya kufanya ya kwamba tuweze kushindwa, tunaweza kumuovercome as we meditate upon the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Jambo la ile ambalo ni la muhimu sana ni ya kwamba ni vizuri kukumbuka yale Mungu amekutendea katika nyakati ambazo zimepita. Wakati mwingine you look back to be able to overcome what is before you. Daudi alipoenda kupambana na Goliath, wakati alienda kupigana na Goliatho, alipomtazama Goliatho, ama akamwambia Sauli, akamwambia mimi nilikuwa nikichunga kondoo za baba yangu, na simba akakuja na dubu akaja, na yeye Bwana akapeana simba na dubu mikononi mwangu nikawararua. Na huyo Bwana huyo ambaye alinisaidia kushinda simba atanisaidia hata kushinda huyu Mfilisti. Kwa hivyo wakati mwingine ni vizuri kuangalia yale Mungu amekutendea. It gives you the courage to face the situation that we are going through. Inakupa nguvu za kukabiliana na hali ambayo unayoipitia katika jina la Kristo Yesu. Shuhuda za mambo ambayo Bwana amekupatia. When you think about what God has done in your life, wakati ambapo umekumbuka ya kwamba Bwana ameshai kukuponya wakati watu walidhani ya kwamba hautapona, Mungu akakuponya na akakuinua tena.
Labda Mungu akakubariki wakati watu walifikiria ya kwamba utaisha, lakini Bwana akakuinua tena na akakuondoa katika shimo la utelezi na akakufanya kuwa na nguvu tena na kuendelea. When you remember mambo ambayo Mungu amekutendea, unaweza kuwa na nguvu za kuendelea, kwa sababu yule Yesu yeye ndiye jana, leo na hata milele. Yale aliyokutendea siku ambazo zimepita, ana uwezo wa kututendea tena, kwa sababu ana nguvu. Nguvu zake haziishi. I repeat again, nguvu zake haziishi. Yeye ana nguvu ya kutuokoa tena katika jina la Kristo Yesu. He has done for us in the past. He is able even to do in this season katika jina la Kristo Yesu. I want to challenge every one of you ya kwamba tusife moyo, tuendelee kumtumainia Bwana, tuendelee kukaa katika uvuli wa mabawa zake katika jina la Kristo Yesu. Kuna neno katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 12 na ningependa nikusomee Warumi 12 mstari wa 12, a very powerful word ambalo nitakusomea na ambalo litatusaidia kuendelea katika jina la Yesu. Warumi 12 mstari wa 12, maandiko inasema hivi. Inasema hivi: iweni na furaha katika tumaini, katika dhiki iweni na saburi, dumuni katika maombi. Very important. Inasema mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana. Na jambo la kwanza anasema ya kwamba iweni na furaha katika tumaini. Rejoice in the hope. Sisi ambao tumemwamini Kristo, we have hope. Praise God. Not only here on earth, we have hope even beyond this life katika jina la Kristo Yesu. Na maandiko inasema ya kwamba we rejoice in that hope. Tufurahi katika tumaini hilo. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye tumaini la utukufu. I repeat that again, ya kwamba Yesu Kristo ndiye tumaini la utukufu katika jina la Kristo Yesu. Ukiwa na Yesu ndani yako, you have the hope of glory. And what are you supposed to do? To rejoice in that hope. Hallelujah. I love Jesus because of that. Ufurahi katika tumaini hilo katika jina la Kristo Yesu. Tumaini hilo linatusaidia to go beyond what you are facing, linatusaidia kufocus onto Jesus. Biblia inasema ya kwamba tukimtazama Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. When we focus upon Jesus, tunaweza kupitia juu ya mawimbi, juu ya mafuriko haya. We can go through this season katika jina la Kristo Yesu. And beyond that ni ya kwamba tunaweza kufurahi katika tumaini ambalo liko ndani yetu. Amen. Praise God. Nasema tena, tunaweza kufurahi katika tumaini ambalo liko ndani yetu, katikati ya kuzungukwa na mambo mengi, katikati ya mambo ambayo yanaweza kutufanya tukae nyumbani na tuhofu na hata tupate magonjwa ya kuhofu, lakini beyond that, you as a believer, you can rejoice in the hope that is in you katika jina la Kristo Yesu. Jambo la pili ambalo anasema la muhimu sana na ambalo ningependa kukutajia ni ya kwamba katika dhiki kama ambayo tunapitia nyakati hizi na ambayo ulimwengu unapitia, katika dhiki, mateso, katika dhiki iweni na saburi. Praise the Lord. In this season, let us wait upon the Lord. Biblia inasema ya kwamba wale wamngojeao Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hauwezi kutingizika. Na Biblia inasema ya kwamba wale wamngojeao Bwana, Bwana atafanya upya nguvu zao, watapaa na mabawa kama tai, watakimbia na hawatachoka, watatembea na hawatazimia. God will renew our strength. Let us wait upon him patiently. Wacha tumngojee kwa saburi, kwa sababu Mungu yuko. Amen. I mean it. Mungu yuko. Maandiko inasema ya kwamba mambo yote yatapita. Wanadamu hata wanaweza kuwa waongo, lakini our God remains faithful. Mungu wetu anabaki kuwa mwaminifu. Ahadi zake ni ndio na amina. We can trust upon his faithfulness. Kuna mambo matatu ambayo you can count God on.
You can count God on his faithfulness. Unaweza kumwaminia Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. God is so faithful. Jambo la pili ni ya kwamba God loves us. Mungu anatupenda. Hata wakati we are going through difficult times, I want to assure you that God loves us. Katika jina la Kristo Yesu. Praise the name of the Lord. Jambo la tatu ambalo ni muhimu sana we can trust God for is that he is with us. Biblia inasema ya kwamba he will never leave us nor forsake us. He is faithful. He is going together with us in this season. Yeye yuko pamoja nasi katika nyakati hizi. Kwa hivyo tusife moyo. Na Biblia inasema ya kwamba jambo ambalo muhimu inasema katika mstari huo wa 12 ni ya kwamba dumuni katika maombi. Dumuni katika maombi. Praise God. Dumuni katika maombi. Wakati huu ambapo God has allowed us to be tuwe katika manyumbani na spend your time in prayer because Mungu anahitaji tutafute uso wake katika jina la Kristo Yesu. Msikilizaji, nataka kukwambia haya kwa kweli. Janga hili litapita. Janga hili litapita. Ugonjwa huu wa corona utapita katika jina la Kristo Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba tutajificha katika mabawa, uvuli wa mabawa yake mpaka maafa yaweze kupita katika jina la Kristo Yesu. Naomba neno la Bwana likupe tumaini, kwa sababu kuna tumaini katika Kristo Yesu. I want us to pray together. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kuna mtu anayenisikiza katika mitambo hii. Ninamwombea mfalme, labda kuna mmoja amekosa tumaini. Naomba Bwana uweze kufanya upya tumaini la kila mmoja. Baba, kuna uwezekano kuna mmoja ananitazama akiwa mgonjwa. Nataka kumwombea uponyaji katika jina la Kristo Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu utuponyaye katika jina la Kristo Yesu. Kuna mwingine amefika mwisho wa Bwana wa mbinguni, namuombea umpe mwanzo mpya katika jina la Kristo Yesu. Navunja kila nguvu kinyume na maisha yake katika jina la Kristo Yesu. Baba, nazidi hata kuombea taifa letu la Kenya. Naomba Bwana wa mbinguni ukakumbuke taifa hili mfalme, katika jina la Kristo Yesu. Baba wa mbinguni, inua kiwango kwa ajili ya taifa letu katika jina la Kristo Yesu. Naomba Bwana wa mbinguni utuongoze kushinda janga hili la korona, kwa sababu wewe pekee ndiye uliye na jibu katika jina la Kristo Yesu. Hata mataifa mengine yote ambayo yamekumbwa na janga hili, na waombea Bwana wa mbinguni, ingilia kati, nyosha mkono wako na uonyeshe wokovu wako mkuu katika jina la Kristo Yesu. Ninakutumainia mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu katika jina la Kristo Yesu. Baba wa mbinguni, katika jina la Kristo Yesu, asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu janga hili ama ugonjwa huu wa korona utapita katika jina la Kristo Yesu. Nasi utaendelea kutuficha katika mabawa yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Na pia inawezekana wewe haujampokea Kristo Yesu kama tumaini la maisha yako. Naomba leo unaweza kumpokea kwa sababu anakupenda. Rudia ombi hili. Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu, niokoe. Kuanzia leo nimeamua kukufuata. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Umeokoka. You are now a born again Christian. In Jesus name. Amen. Kabla sijafunga, ningependa kukushauri, na ni vizuri tafadhali, kama vile tunaendelea kuambiwa na serikali yetu, ni vizuri kufuata maagizo, the directives of the government for us to remain safe. Tafadhali ni vizuri kufuata maagizo hayo, kwa sababu serikali imeamuliwa na Bwana, na yeyote anayekataana na maagizo ya serikali, Warumi 13 inasema ya kwamba yeye anakataana na agizo la Bwana. Ni vizuri tufuate masharti, tuweze kuzingatia kunawa mikono kama vile tumeagizwa, Tuzingatie ku keep social distance kama vile pia tumeelezwa, na kama inawezekana hata kukaa nyumbani, it is good, kwa sababu jambo hili litapita. Ukizingatia hayo, jambo hili litapita katika jina la Yesu na halitaangamiza taifa letu. God bless you. I love you and God bless you more. Amen. Amen. God bless you.